Moving on to the next one, pia tulipata nafasi ya kupiga story na mzee wetu Juma Nature huko huko Kigoma, pembeni ya ziwa Tanganyika. Sasa za ndani kabisa, inasemekana kuwa Juma Nature na Inspector Harun wanapewa support kwenye mziki wao na rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, na hapa Nature ametuchana kuhusu hilo.
Mimi nafikiri kikubwa ni kwamba sisi ule kama baba yetu kusema kweli, kwa sababu toka anagombea tulikuwa tunazunguka naye kufanya naye kampeni mbalimbali za serikali za CCM tuseme kwa kifupi kwanza. Kwa hiyo anajua mchango wetu. Alafu katikati alikuwa alivyostaafu sasa ndo akafikiria upande wa pili, mbona kina Juma wakali, TMK inabidi irudi, hakuna mtu wa kuwasupport bila mimi mwenyewe. Kwa hiyo akamtuma mtu ndo atupiga kampani. Yeah.
Sijakuelewa.
Yeah.
Kwa maana kwamba
Amemtuma mtu atupe kampani
hela zake, lakini ndo amemtuma mtu awape nyinyi, sio?
Yeah.
Na unamwambia nini sasa? Anakuangalia, unamwahidi nini katika zile za kumtuma mtu auangalie yenyewe mwende mjini?
Ni vyema kama Dingi anamkumbuka mwanawe. Siku zote obviously ndio iko hivyo. Kwa hiyo sisi tunamshukuru na pia asichoke, asituchoke, si bado vijana wake. Bado tuko hai na tuna nguvu, tuna uwezo wa kufanikiwa kwa kufanya kazi hii ya muziki. Kwa hiyo tuko vizuri.
Kuna sehemu haukufikia na tunatafsiri kwamba Nature mwaka huu amerudi kinyume nyume.
Hapana, mafanikio nimepata mengi sana. Unajua kadri siku tunavyozidi kwenda vitu vinaenda mbele, haviwezi kurudi nyuma. Hata mwaka hauwezi kurudi nyuma, utaenda mbele tu. Labda sana sana historia utajikumbusha. Lakini kiukweli mimi naona nimeenda, nipo pazuri tu. Kila kitu nakiona kinaenda sawa. Kwa hiyo sijaona kama kuna tatizo lolote hapa kwangu. Ya, mengi ambayo nilikuwa nahitaji nimepata na nataka niendelee zaidi, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda inabidi vitu vinaongezeka, sio vipungue. Nitakuja mwaka unapoanza ndo natoa EP yangu. Natoa EP yangu hapo. Wategemee hilo kwanza, mashabiki kwanza.
Also, juzi kati hapa tulipiga story na mchizi Moxie, yeye ndio kaleta idea ya kurudia video za wimbo wa zamani na kuzifanya kwa usasa zaidi. Kumbuka mchizi Mox alirudia ile video yake ya chupa nyingine bwana. Yeah. And it was a hoot hit exclusive by the way. So inaonekana kama wakina Nature wamecopy baada ya wao kurudia video ya mzee wa busara.
Kurudia ni system ambayo hata Marekani wanafanya. Hata Amerika wameshafanya nyimbo zao wakarudia. Mimi mwenyewe pia nina albamu ngapi nimefanya, wewe mwenyewe unajua shahidi. Nishafanya Jinsi Kijana namba 1, nikafanya namba 2 miaka mingi iliyopita nyuma. Kwa hiyo kurudia hata Sitaki Demu nishairudia. Mshanielewa. Kwa hiyo hii ni mfumo tu ambao upo. Kama kitu naona kilikuwa kimependwa, inabidi ukiboreshe kutokana na siku ambazo kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa mfano kama Mzee Busara. Mzee Busara ilitoka kutokana na ili hiti. Ilivyohiti, kwa hiyo sasa hivi tumeamua tuirudishe kwa sababu Mzee Busara yuko vile vile tu. Yaani yupogo tu. Tulijisahau tukamsahau Mzee Busara. Lakini Mzee Busara yupo, unakuta vitu vingine vinakuwa sometime anavirudisha nyuma. Mipango yako sometime haiendi, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo kukumbusha ina maana hata kama Mzee Busara mwenyewe alikuwa akajisahau, atakuwa anajistukia, hawezi kufanya mambo ajabu ajabu. Yeah, ndio maana tukamwambia mwanangu Haruna, mtu irudie hii kwa sababu hata ile ya kwanza, maana hii ni ya tatu sasa. Ya kwanza tumefanya Keyala na Dolo. Ya kwanza mimi na Keyala. Hii ya pili sasa ndo ya pili nikafanya na Inspector. Hii ya tatu tena na Inspector. Tukaamua kuirudia. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee mtaendelea kurudia au kuna kazi mpya nje na marudio ambayo mnatuletea?
Kwa sasa tulitoa hii tu. Maana ukirudia tena marudio mengine watoto wadogo watasema kwamba jamaa wameishiwa bana, wanataka kurudia kopi zile zile. Japokuwa mengi sisi tumeyazungumza kwenye album zetu. Tuseme almost kila kitu kitakachotungwa sisi tunakuwaga tayari wa kwanza kuandika.
Yaani kwamba mshafanya.
Yaani tulishafanyaga kitambo.
Ndio maana mnaona turudie.
Na turudie ile moja. Moja tumerudia, lakini almost album inakuja. Inakuja EP ya Inspector, inakuja EP yangu. Na kuna ngoma moja tena nyingine tunafanya na Inspector.
Lakini exclusively unaisikia kutoka hapa Refresh, Sir Nature ametupa kuelekea mwaka 2023 mipango yake ya kutaka kugombea.
Na kwa nchi yangu wategemee mambo mazuri sana. Usije akakuta mimi nikaja kuwa kiongozi.
Unasema? Kiongozi wapi?
Inawezekana.
Tukakukuta.
Lakini siwezi nikasema ni vipi. Bado muda wake wa kuzungumza. Nitakapokuwa tayari nitasema.
Utakuwa kiongozi
Lakini najipanga tu kwa kiongozi baadaye.
ishirini na ngapi hiyo?
Tunapoanza mwaka, nikishamaliza EP yangu nitatangaza sasa rasmi kwamba bana nakuja kwenye chombo cha habari, natangaza kwamba sasa naania kitu gani, nataka nifanye nini.
Kwa tiketi ya chama gani?
Chama la wana tu.
Sijaelewa hilo.
Chama la wana maandishi si matatu.
Utagombea uongozi
Chochote kile nitakwambia tu.
kupitia chama cha TMK?
Chama la wana.
Maandishi matatu.
Nikishakwambia maandishi matatu mwanangu utakuwa tayari ushajua. Utakuja kuona exclusive yangu. Hivyo.
Unajua watu wanaweza kuona labda kama unaongea umeelewa hivi yani.
Niko really.
Kwenye hicho chama unaenda kama nani?
Siwezi kukwambia ni exclusive.
Ukiangalia hii ili ziwa unafikiri Dar es Salaam hapa iko upande gani?
Huku ni Tanganyika huku. Kama ukizungumzia Bongo, basi ndo Bongo ulipoanzia.
Nadhani da hapa ni wapi hapa? Hebu nionyeshe hata kidole bwana, uje wasikiliza.
Haraka haraka mpaka nifungue simu tuanze tena kuangalia nani compass bearing.
Nyumbani huku.